Kwingineko ni kuwa takriban wanafunzi 4,000 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika eneo la Kaskazini Mashariki bado hawajaripoti shuleni. Maafisa wa eneo hilo wameibua wasiwasi kuhusu wanafunzi hao. Kwa mujibu wa takwimu za mkurugenzi wa elimu kanda ya Kaskazini Mashariki Aden Roble, kati ya wanafunzi 26,926 waliochaguliwa kujiunga na shule za sekondari katika mkoa huo ni wanafunzi 22,462 pekee waliojiunga na kidato cha kwanza muhula huu. Dolly Mwirigi Mbuvi sasa na maelezo zaidi.
Mpito wa kutoka shule ya msingi hadi upili katika eneo la Kaskazini Mashariki ni asilimia 83.4, huku Mandera ikiongoza kwa asilimia 99.5, Wajir kwa asilimia 90, huku Garissa ikiwa ya mwisho kwa asilimia 64 pekee. Katika kaunti ya Wajir ni wanafunzi 99 pekee ambao bado hawajaripoti kidato cha kwanza, huku Mandera ni wanafunzi 168 pekee ambao hawajajiunga na kidato cha kwanza.
18%.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki John Otieno ameitisha kikao na viongozi wa eneo hilo ili kupata suluhu la hali hiyo na kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wameripoti shuleni.
We are going to start or launch a mop-up exercise to make sure that all the students, all the pupils who are still at home go to school. We cannot have a situation where over 40% of those who are supposed to be in grade 7 are still at home. Over 20, about close to 18% in the region of those who are supposed to be in Form 1 are still at home. Each and every chief and assistant chief will be providing a daily data on the number of pupils and students who have been mopped up and have been taken to school, so that within 1 week we can be able to achieve 100% transition.
Otieno amesema kuwa hakuna sababu ya kutosha kumnyima mtoto fursa ya kwenda shule na kuwataka machifu wote kuwajibika kila mara kuhusu idadi ya watoto wanaoenda shuleni.
The government has provided the capitation to schools, and the regional director is here, will confirm that. So we don't want to hear stories that there are certain levies, unofficial levies being demanded by the respective schools that deter the children to go to school.
Mkurugenzi wa elimu kanda Kaskazini Mashariki Aden Roble amesema kuwa inasikitisha kuona kuwa shule hazina wanafunzi ilhali makumi ya wanafunzi hao wamekuwa kirandaranda bila kufanya lolote mitaani.
So I'm requesting actually the chiefs to take part in enrollment drive or to boost enrollment ya watoto, especially in the lower primary. Unaona a school ilipita juzi kwa junior secondary school, it has only 9 children, only 9. Na kuuliza hapa kwa kijiji wako wengi sana. So please help us in the enrollment drive.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.